Kwa kipa Nyanda akifananishwa na Shilton.
Eh. Eh.
Shilton alikuwa ni kipa wa kimataifa wa Uingereza kama umfahamu Tunu.
Mm. Mm. Ndio.
Na wa England.
England, eh, ha?
Bonge la kipa enzi hizo. Sasa Mwarami na
Mm.
Peter.
Peter Shilton, na wakati huo na Mwarami huko anavuma na Shilton anavuma.
Shilton anavuma.
Eh.
Na Shilton, yani Shilton yule mkubwa alikuwa kipa ambaye ametangulia kwenye kuvuma.
No, Shilton.
Kwa hiyo vijana wakati wanakuwa wanatend kujifananisha naye.
Kujifananisha naye.
Naye.
Kwamba yani unaitwa, kulikuwa hata Mahmud Nyalusi alikuwa anaitwa Shilton.
Mahmud Nyalusi na Mwarami alotangulia ni Mahmud.
Bwana,
Mahmud, wote walikuwa wanaitwa
Mahmud.
Mahmud Nyalusi pia alikuwa anaitwa Shilton.
Shilton, ha?
Yeah, Mahmud Nyalusi alikuwa anaitwa Shilton.
Mm. Eh.
Mwarami baadaye alikuwa anaitwa Shilton.
Shilton.
Mwarami baadaye alitoka amecheza Coast.
Yes,
Kumbuka it was 1990s mwishoni huko, baadaye akaja Simba, lakini kacheza sana Mozambiki.
Ndio.
kacheza Simba, alivyotoka Simba alienda Reli. Kucheza Reli,
Reli.
Really?
akatoka akaenda Uarabuni.
Ndio.
Ndio.
Misimu miwili, akarudi akakaa hapa kanaye maskani tu Mbagala kule nini tunazugazuga, akasafiri akaenda Mozambiki.
Ndio. Kucheza bado kupiga
Yes, Mozambiki amecheza kama misimu minne na ashakuwa goalkeeper bora misimu kama miwili mitatu.
Goalkeeper bora. Na nadhani pia kuna miaka ameitwa mpaka national team.
Akaitwa national team ya Massimo.
akaitwa national team ile wakati wa Masimo. Nakumbuka.
Wakati tunafungwa bao 5 na Brazil, goalkeeper ni Mwaramu Mohamed, Mwarami Saidi Mohamed Sultani
Nakumbuka sasa.
Sultan.
Shilton.
Unajua wewe umewakumbusha kitu watu, unajua watu wengi walikuwa wamesahau wakati tunapigwa tano na Brazil akina Ricardo Kaka ile.
Sawa. Lakini kwa twende taratibu taratibu. Mwarami aliporudi, mashindano yake ya kwanza na timu ya taifa yalikuwa ni Eastern Central Nairobi. Kama watu wakumbuki.
Ndio.
Kaenda pale tukafanya vizuri tukarudi. Lakini Mwarami wakati tunafungwa bao 1-0 na Ivory Coast mechi ya kirafiki, Drogba anapiga diving head, goalkeeper Mwarami Shilton.
Hey.
Yes.
Shilton.
Ndio. Tunachukua bao 5 hapa. Zile 5 zote 1 mpaka 5 kipa Mwarami.
Na ulikuwa umwambie kitu Masimo, unajua enzi zile.
Unanielewa vizuri?
Anyways, alikuwa ni mmoja
Yes, kwa sababu Masio alimpata kutoka kwa kocha Mbrazili mwenzie aliyekuwa anafanya
Mm.
Mozambique.
kazi Mozambiki.
Mozambiki
Na Masio na Mwarami wakati huo top goalie
Mm.
Kwenye ligi ya Mozambique.
Ferroviario
Linampula.
na Mpura, kuna Ferroviario nyingine ya Maputo.
na Mpula ndio. Flavio di ma
Zile ni timu za shirika la reli.
Really?
ndio.
Sawa. Rais wa sasa wa Mozambiki Filipe Nyusi. Mwarami ni mtu ambaye alikuwa amemuona wanafanya naye kazi kwa karibu, kwa sababu anafanya kazi wakati anacheza Ferroviario na Mpura, yule Nyusi alikuwa head wa zile hiyo kampuni ya reli, na alikuwa anazungumza naye Kiswahili kwa sababu Filipe Nyusi
Reli ndio.
Mm.
Anajua Kiswahili.
amekulia sehemu moja inaitwa Rutamba, sawa, Lindi vijijini,
Rutamba.
Mm.
umeelewa? Eneo ambalo mimi ninazungumza hapa ndipo nilipozaliwa, sawa.
Ndio ulipozaliwa.
Mm. Sasa
Kwa hiyo nikupe hiyo nikupe hiyo history. Watu wamjui Mwarami.
Kwa hiyo Mwarami Mohamed Shilton anaongea na Nyusi,
Of course ni one of the
Mm.
rais Kiswahili, rais wa Mozambiki.
Kiswahili Mozambiki.
Mm. Sawa, kiungo mkongwe, endelea sasa pale. Mm.
Wewe unasema
bahati nzuri wote tunajua hapa, Jemedari naye anajua vizuri sana. To me naweza kusema kwamba kuna mkanganyiko ambao nauona ni kwenye secretariat.
Mm.
Secretariat ilitakiwa kukaa kimya kwanza. Unless kama unatoka na issue ambayo inakuwa ni very yani crucial ya kutambulisha tu.
Mm.
Kuna mengi yamezungumzwa. Inawezekana mimi nikawa nafanya kazi hapa, lakini nikawa najihusisha na biashara ambayo ofisi yangu haijui, kampuni haifahamu.
Kampuni haijui. Mm.
So nikitoka hapa inaendelea na shughuli zangu za siri za nini, lakini inawezekana zikawa ni haramu ama hivyo.
Unaendelea na shughuli zako. Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo nikaja mimi kukamatwa.
Mhm.
Nikikamatwa kwenda kusaidia uchunguzi na kile ambacho kina kutokana na makosa hayo, haiondoi, inaweza kuwa haiondoa na wala haiwezi kutengeneza picha kuiona kwamba mashtaka yataikumba taasisi yangu.
Haiondoi uhalali kwamba wewe unafanya kazi EFM. Mm. Mm.
Mashtaka ni ya mtu binafsi, sio?
Mm.
Kwa hiyo tumii nikisema kwamba kungekuwa kuna possibility ya kustahimilivu kwa hili jambo, wala hukukuwa na haja, unajua huyu ni hivi,
Mm. Au angesema tu hata mistari miwili kwamba jambo liko mahakamani, tuache sheria ifanye kazi yake, tutakuja na taarifa kamili baadaye.
mbona bana, hey, hata kuuliza bana, no, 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 hii issue kama iko mahakamani of course, kwa sababu hakuna mtu aliyeuliza kwamba huyu Mwarami ni nani, si unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Watu wote wanamjua Mwarami. Mwarami, kwani watu mbona hawazungumza zaidi Mwarami kama ni mwajiriwa wa Cambiaso?
Mm.
Sio?
Hakuna anayefahamu.
Hakuna anayefahamu Cambiaso timu ya vijana.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye anafahamu. Lakini yote kwa yote bado ni kwamba bado kama taasisi ama mimi maoni yangu, taasisi kubwa wangekaa kimya kusubiri haya mambo.
Sema taasisi kubwa. Mm.
Hata kama ungeulizwa, of course huyu ni amekuja hapa, hata kama ana ajira ya siku 30, siku 20, siku 10, tayari huyu yuko ndani ya sehemu yako ya familia yako.
Mm. Mm.
Chochote kitakachotokea, kwa mfano kama akiumwa nini, familia itamwangalia.
Mm.
Familia yake ni yeye, ni taasisi yake. So tumia nasema kwamba hakukupaswa kutoka taarifa haraka kwamba unajua ilikuwa hivi, hapana.
Mm.
Kwanza issue ni issue ya kisheria, iko kwenye mahakama. Kwa hiyo hata ukijibu na huyu kakamatwa, of course taarifa ziko bado kwenye mikono ya sheria huko, sio? Kwa hiyo watu wa sheria ndio wanajua tunawasubiri.
Mm.
Ukiuliza swali ilikuwa wapi, of course alikuwepo. Alikuwa anafanya kazi kwa muda mfupi, tulimchukua kwa 1 2 3 5 kwa sababu ilikuwa tunapunguka na tu. Haitoshi kupunguza kusema kwamba huyu huku nyuma alikuwepo. Kama wana amekaa Simba almost misimu minne nadhani, if I'm not mistaken.
Mm. Akaondoka akarudi tena.
Akaondoka, wakaja makocha hao, nadhani alikuja yule ambaye yuko Young Africans sasa hivi, wamekaa.
Mm.
Mwisho wa siku wale wote pia na wameondoka.
Mm.
Simba imekaa kwenye kipindi kirefu haina goalkeeping coach.
Mm.
Mwisho wa siku sasa, jamani, nani ambaye anaweza kuja hapa haraka haraka ili kuweza kuongeza nguvu?
Mm.
Hao wanakaa muda mwingi, kwa sababu mechi ya kwanza ya Simba na Nyasa Big Bullets hakukuwa kule nani Malawi Lilongwe, hakukuwa na kocha wa goalkeeper.
Mm. Mm. Sawa.
Naam.
Mm.
Imetajwa mkazi wa wapi?
Unafanya mkazi wa wapi bwana?
Yule ametaja Kigamboni.
Kigamboni ndio. Na kweli
Lakini wasichokijua watu tena kwa muda mrefu, Mwalami ni mkazi wa Mbagala, lakini amehamia Kigamboni. Mbona hajataja Mbagala alikozaliwa na kukulia?
Sasa ndio maana hapa katika hilo unaokaa.
Si ametaja sehemu anayokaa kwa wakati husika.
Yes, ndio naotaja wakati ule ule kwamba na kazi unafanya wapi?
Yes. Mm.
Simba.
Simba.
Hata kama angekuwa ameingia jana natoka kesho kutwa, lakini mimi nafanya kazi Simba.
Na kama hivyo wanavyosema wao, Jeme, hivyo wanavyosema kwamba ni mfanyakazi wa, maana nimesikia wanasema ni wa Cambiaso. Basi angesema hapo kwamba yeye ni mfanyakazi wa Cambiaso na sio Simba, si ndio?
Kabla Mwalami hajaenda Simba, awamu ya kwanza kabisa alikuwa yuko kwenye kituo cha Cambiaso.
Mm.
Akatoka akaenda Simba, kana mikataba miaka miwili ikaisha, akaeka miaka miwili mingine. Simba amemhitaji tena, amekuja Simba.
Amerudi.
Hivi wewe unataja nini?
Simba.
Wewe hapo Maulidi una Kitenge TV, wewe mfanya kazi wa wapi?
EFM.
Kitenge TV sio kwako.
Au utataja Cambiaso?
Lakini mimi ni EFM.
Na ninapokuwa sasa wewe unataja Cambiaso mbele ya Simba.
Ndio.
Wewe unataja?
Haiwezekani.
Hapana.
Ila mimi nadhani ushauri mmeshautoa na wameuchukua. Kama klabu kubwa, taasisi kubwa inapaswa kufanya vitu kwa kiueledi zaidi, na ndio kitu ambacho hata wasikilizaji wetu wanakisema. Mfano huyu Tichamaru anasema hii ni press release ya Simba ya pili kuiona ambayo ina mapungufu ya kiueledi. Mfanyakazi wa taasisi ya hakanwi kikatili kama ilivyofanya Simba kwa Mwalami, na wanatengeneza hofu hata kwa wafanyakazi wengine waliopo kwa sasa.
Ndio.
Na unajua Simba wana kocha sasa hivi wa muda huyu nani Juma Mgunda. Tujajua na ila tujajua kama Mgunda na maana Elisha Mgunda.
Ameisema jemedari, yani ndio anatufikirisha hivyo kwamba na yeye wa muda watakuja kumkana
Simba ni taasisi kubwa,
Na
ukikutwa na tatizo.
inajumuisha watu wengi. Sawa? Watu wengine wako maofisini, wala wako viwanjani kule kwenye mpira.
Ndio.
Si ndio? Wako maofisini, ni wafanyakazi wa Simba. Na hatuwezi kujua, inawezekana mtu mkataba wake umeisha, wako kwenye mazungumzo, yuko mwingine mkataba wake labda ndo wanajaribu kuuisha. Akipata tatizo, maana mtamsema huyu sio wetu. Na anakuja na ripoti anafanya kazi yenu.
Ndio.
Haiwezekani kuwa hivyo. Walipaswa kuona huyu ni sehemu ya wao. Matatizo yanakwenda kwa binadamu tu. Ni sehemu yetu, hatukupaswa kumkana.
Nafikiri Simba wanaweza wakarudi tena labda jemedari wakatengeneza taarifa nyingine labda
Hawezi, sidhani. Labda tu atoe mtu taarifa ya, yani kwa
waje waseme kwamba bwana, basi nafikiri taarifa yetu haikueleweka vizuri, taarifa yetu sahihi labda ni
labda labda tushauri hilo. Alafu yeah.
Kwani zile za mwanzo tulizozizania walirudi?
kwa sababu kulikuwa na taarifa ya Dejan kwamba wangemchukulia hatua za nini, si wakumbuka?
Sijawahi kuona
Kile ikapitiliza.
Amekiuka.
Ikaenda
Kulikuwa na taarifa ile nyuma kule ya Morrison kwamba Morrison
Morrison ambayo nayo ilikuwa
Ndio maana na mimi
tumemruhusu
imejichanganya.
nauliza walirudi?
anaenda mapumzikoni.
Wewe uliona kuna taarifa walirudi?
Alikuwa anasafiri nyumbani kwao kwa matatizo ya kifamilia.
Walirudi.
Haya kifamilia
Lakini nchini wanamtakia kila laheri kwenye maisha yake ya mpira huko aendako.
Walirudi. Nyewe mliona taarifa nyingine yoyote?
Simba, lakini unajua.